Mtoto wangu wa miaka 15 ameandikishwa na miaka 43. Alafu mzazi wa huyo mtoto anakutumia message, mheshimiwa, mtoto wangu ameandikishwa ameandikia miaka 43. Mzazi badala ya kureact, mzazi anaona ni jambo la kukaa kimya. Jamii aina gani? Na TAKUKURU nyewe mambo mnajua. Alafu leo mmekuja kutoa semina. Ili jambo hili liwe serious, leo hamtatoa semina hapa, naomba muondoke. Kabisa. Kabisa bro, naomba muondoke. Ili na waandishi, oh no. Kabisa. Mmekuja hapa na brother, you are my friends. Na kuheshimu. Ili message iende clear kwamba hatutaki mizaa. Anyie hamtatoa semina hapa. Naomba pisheni hapo waondoke. Waondoke. Tunasanifia, waondoke. Mzee, naomba muondoke. Tafadhali sana. Naomba uondoke mzee. Hutatoa hapa, hakuna TAKUKURU kutoa semina hapa. Kusanifiana, magazeti yaseme TAKUKURU wamekwenda kwenye mkutano wa Chadema wametoa semina. Kakamateni majina ya maiti, kazuieni uhuni ya watu wetu kupewa rushwa. Haiwezekani. Na sifanyi hivi kuzalisha wewe. Nataka message people, nataka message iende kwa viongozi wenu juu na taasisi kwamba hatuwezi kukubali aina hii ya ujinga. Tafadhali brother TAKUKURU, naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Tafadhali, naomba tafadhali, ni mkutano wetu. Naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Hautaongea kwenye mkutano wetu. Kakamateni yale majina ya maiti, kakamateni yale majina ya watoto, kamateni wanaotoa rushwa. Hii mnachofanya ni picha iende duniani kwamba hata nyie mmehusika kufanya uchaguzi huu kuwa wa haki na huru, na wakati ni uongo. Hautaongea, utaondoka. Naomba ondoka. Naomba ondoka man, naomba ondoka. Naomba ondoka. Naomba ondoka. People, people, hawataongea hapa. Hawataongea hapa. Hawataongea hapa. Hawataongea hapa. Kusanifiana gani? Hawataongea hapa. Hawataongea hapa. People, subiri. Na brother, iko hivi, iko hivi. Nisikilize, iko hivi. Hii ni moja tu. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya taasisi. Wewe hapa ni mwakilishi. Na nilipoambiwa mnakuja, na mimi nilikuwa mbali kweli, nikasema na mimi nakuja. TAKUKURU hamtatoa semina hapa kwa sababu mnashiriki uhalifu. Chuma, ondoka na mgeni wako. Pishani njia, waacheni wapite kwa amani. Waambie waache wapite kwa amani. People! People, naomba tulive. Naomba tulive. Watu enjoy ya watu. Hao wamezoea serikali. Wanampiga risasi mtoto wako, alafu mkuu wa mkoa analeta sanda. Alafu mkuu wa wilaya anasema tutatoa maji ya wageni. Wanakuja kutupa semina gani? Wameona majina yanaandikishwa, wanaona kwenye mitandao, viongozi wetu walikuwa ofisini kwao, wametoa jana clip inazunguka huko Sinoni sokoni wani, mwenezi wa CCM mkoa anambembeleza mwenyekiti wa mtaa ampe pesa, anasema sisi Chadema hawezi kufanya kitu, anasisitiza sisi kama kuua, sisi ndio huwa tunaua, na yuko barabarani.
Hapa wanataka kuja waonekane kwamba hata TAKUKURU wamekuwa participated, kwamba tumekuwa na involvement mpaka TAKUKURU. Mungu akubariki, mmemleta. Mmetaka kwamba mlete bosi wao. Sasa nini tunafanya? Nini tunafanya? Ndugu zangu, mimi kazi namaanisha ya kusaidia nchi na kusaidia watu. Namaanisha kwa sala, namaanisha kwa maneno, namaanisha kwa matendo, na nakosa mpaka usingizi. Namaanisha hii kazi. Na kama maanishi hii kazi, nakwambia maombi yanayofuata labda uame Chadema, ni wanachadema wasiomaanisha hii kazi wachomoke. Tumezika watu wengi waliokuwepo Chadema muda mrefu, wakikwambia watu ambao wameumia mji huu kwa sababu ya kujenga image ya Chadema. Kuna wengine mmekuja juzi, hamjui, na ndio mnaongoza kutukana kwenye mitandao. Kwenye kundi hili kuna watu wana risasi. Tumezika viongozi wa chama wakina Judi, tumepigwa mabomu, watu wamekufa, wakina Mawazo wamekufa. Mawazo wamekufa mita 200 kutoka kituo cha polisi. Anasema nisaidie, nisaidie. Watoto wadogo wanatoka shule wanalia. Mawazo amefariki. Alikuwa comrade, tulimuingiza kwenye kazi ya siasa. Alafu miongoni mwenu eti kuna mtu anafikiri 100,000 anaweza akapewa. Na ukipokea pesa yoyote, na kwa sababu watu wanaomba, adhabu ile ambayo watu wanaomba kwa hao viongozi wengine wa serikali ikupate wewe na familia yako. Hata kikao cha kujadili rushwa unaenda kufanya nini? Yaani mwanaume unaulizwa wewe thamani gani? Mwanaume, mtoto huyu vipi? Tengenezeni heshima na image zenu mpaka nyie wenyewe mtu akuangalia anasema yule mwanaume ama yule mwanamke ana bei kwa sababu amejaa utu na haki. Ndio mpinzani unatakiwa kuwa hivyo. Mimi nikitaka pesa kesho yoyote napata. Na ngoja niwaambie, nawaambia kila siku, nisikizeni, hakuna kitu bora kama haki na heshima. Mimi wakati nakimbia hapa nilijua nimeisha kabisa. Niliposhika Kajiado mimi nilikuwa naacha kama urithi. Nikasema mke wangu, ikiwa lolote litanipata, please usirudi nyuma, nisaidie kulea watoto na wasimlie mambo yote, wajue baba yao sikuwa criminal. Hiyo ilikuwa maana yake nimekata, nikasanuka. No, sitakufa, nitaishi. Sitakufa, sitakufa. Lakini huku nilikuwa nimekimbia ofa ya kuwa mbunge, ya kulipiwa madeni, ya kulipiwa nini. Mbio zile nilizokimbia zimekuwa na maana kwenye maisha yangu kuliko nilivyokuwa mbunge hapa miaka 50. Kwanza zimenipa heshima ya utu. Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mmoja diwani wetu hapa hapa hapa, Magi anamjua, sitamtaja jina. Aliachiwa diwani kwa milioni 5. Akawekewa hela benki. Alipowekea ili ahakikisha, akaenda kwenye ATM, akatoa 200,000, akaona imebaki milioni 4 laki 8 na change. Akaenda akafanya press conference. Wakati anafanya press conference, yule jamaa aliyetoa hela akapiga simu kwa meneja wa benki, amekosea transaction, kwa ile muamala uwe reversed. Muamala uka reverse, hapo akawa ameachia udiwani kwa shilingi 200,000.
200,000. Angalieni Kalisti aliondoka. Kalisti hata udiwani kwenye umea hakushindwa, alikushinda. Hakushinda umea, unakumbuka ile uchaguzi. Alishinda zile kura za madiwani, alishinda Msofe. Mimi nikawa mtilia mashaka nani? Nikatumia mamlaka yangu na influence, tukamkata Msofe, tukampa Kalisti umea, tukiamini ni mtu mwadilifu, mtu mwema. Akaja akajiuza, akaenda akawa DC. Brother, unaacha umea na heshima yako na utu, unakwenda kuwa mkuu wa wilaya. Take home kwa mwezi, yani hela unaopewa kwa mwezi shilingi haizidi 2,700,000. Hivi kweli mimi sasa hivi naacha heshima ndio nao, naenda kuwa DC na mtumbo, alafu press conference yangu kwelea kwelea, wala mahindi mamba mla watu wameuawa na wananchi, ndo kaza kina Kalisti hizo. Ameenda huko Lushoto kafanya fanya mambo ya ajabu ajabu. Unajua, ngoja niwaambie waheshimiwa viongozi, sikilizeni kwa makini. Hakuna kitu kina maana duniani kama heshima. Hakuna. Ukijua hiyo falsafa utakauongwe. Wakuletea kama mheshimiwa, tunaomba tukusaidie mafuta, mafuta leteni. Mungu awabariki sana. Kumbe tuko pamoja kisisi. Lakini ukisimama jukwani akazingua, unapiga za tumbo za uso. Sasa hapa eti kuna mtu nimemsikiza clip. Yule alikuwa anaongea na Muksini kwani? Kene nani ametole? Hebu njoo kamanda.